Mambo vipi mwanangu?
Mambo fresh, Mungu anasaidia, tupo, mambo yanaenda.
Mm.
Jambo kubwa pia afya iko vizuri.
Okay.
Ya, tupo.
Umefungua mwaka 2017 kwa kishindo. Eh?
Thank you.
Wimbo mkubwa wa Moyo Sukuma Damu.
Bwana we, mnasema hivyo.
No, iko wazi. Unajua siku hizi bwana, wimbo ukifanya vizuri wala huhitaji kusumbuka sana.
Mm.
Unaona tu reaction.
Namshukuru sana Mungu.
Nyumba napokaa ni kama barabara hivi, na huwaga ni sehemu ambayo najua sana wimbo fulani unafanya vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa nyimbo ambazo nazisikia bodaboda zikipita zinaupiga au bajaji, ni zaidi ni wimbo wako na wa Darasa.
Eh, eh,
Of course wa Darasa ilianza kitambo, baada ya wewe kutoa Moyo Sukuma Damu na wenyewe ukaingia kwenye hizo nyimbo ambazo zinacheza sana na hawa jamaa.
eh, mm, eh. Namshukuru sana Mungu, ni jambo zuri.
Wimbo umefanya vizuri sana. Sijui haya yalikuwa ni matarajio yako pia?
Ukifanya kazi unatarajia kwamba unafanya kazi nzuri, lakini kiwango cha namna ambavyo watu wanapokea, sidhani kama yupo mtu ambaye anaweza kakadiria namna gani watu watapokea ile kazi.
Mm. Mm.
But tukifanya kazi studio, tunaamini kwamba hii ni kazi nzuri, watu watapokea, lakini kukadiria wataipokea katika namna gani, mimi sijawahi kujisumbua sana kuwaza labda watu watapokea sana, watapokea kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi na enjoy tu mziki, nafanya kazi nzuri, najua nikipeleka matokeo ya itakavyopokelewa ni kitu ambacho kinatokea tu huko mbele kwa mbele, na namshukuru Mungu kama unavyosema kwenye huu wimbo mpya wa Moyo Sukuma Damu, namna ambavyo umepokelewa kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Mm.
Yani sasa siwezi kusema kwamba nilitarajia itapokelewa hivi, lakini nilijua nimefanya kazi nzuri, watu wataipenda.
Mm. Okay.
Mm.
Kwa ukubwa, hebu tuambie ukubwa ukilinganisha na nyimbo zingine. Yaani ni vitu gani ambavyo vimekushangaza, vimekuchachawisha yani? Yaani hata yeah.
Vitu vingi, reaction ya watu wanaponiona kwanza, na unajua si artist, unatoka unaenda kwenye interview kitu fulani kikubwa cha redio, ushanifahamu, ukifika ile reaction hata ya watangazaji wakikuona, unaona kabisa ule wimbo umewashika kwa kiasi kikubwa.
Mm. Ah. Mm. Yeah.
Ukifika mlangoni, hata kama ni walinzi watasema, njoo tupige picha bana kwanza.
Yeah.
Nilienda kwenye kitu kimoja kikubwa cha redio cha taifa juzi, ya TBC, unafika mlangoni, ingekuwa zamani ungeanza sana kujitambulisha, lakini unafika yani mlinzi ataja kufungulia geti anaanza la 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 la, Moyo ufanye kazi yake.
TBC. Mm.
Anambia ya Moyo ufanye kazi yake, I say hapo hapo kwenye gari tupige selfie.
Yeah.
Piga naye selfie, wanaweka gari hapa pembeni bwana, njoo uandike tu, da naupenda sana wimbo wako.
Okay.
Mtu anakwambia, unamwona kabisa inatoka moyoni.
Yeah.
Unakaa pale unaona watu wengine nao wamepita nje huko na mambo yao wamekuona nao, mbio wanakuja pale na, ni kitu ambacho sijawahi zamani sana.
Okay. Mm.
Darubini Kali, Dunia ina Mambo ilifika, zilikuwa kama hivi.
Aziz, yeah, sure. Mm. Yeah.
Lakini nadhani huu ni wimbo ambao umeonyesha kukua kwangu toka nimeanza kufanya muziki mimi mwenyewe.
Mm.
Kutoka kwenye Tushukuru kwa Yote kuja kwenye ile Wapo ya Sijali Umenitesa Mara Ngapi mpaka hapa, inaonyesha kuna kukua kwenye muziki.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi sana, simu za watu kwenye mitandao ya kijamii, kila sehemu ninapokuwepo naona hiyo reaction ya watu.
Mm.
So ndio inanipa picha ya namna gani wimbo umekuwa mkubwa sana.
Na kabisa. Na namba za YouTube ni kubwa pia.
Namshukuru Mungu. Ya pia YouTube, cha kuchekesha, sisemi kwa ubaya, but ni vizuri record kawepo kwa sababu itaonyesha, itawapa moyo hata watu wengine, kwa sababu wimbo wangu wa mwisho kutoa YouTube ulikuwa na view, umemtazama watu 20,000 tu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ushanifahamu eh?
Yeah.
Lakini Moyo Sukuma Damu sasa inaenda kwenye 700,000 na kitu, inaelekea kwenye 800,000. Na nadhani ni 1 million nafika muda sio mrefu.
Sure.
Ni jambo kubwa kivyangu.
Kweli kweli. Mm.
Ukitazama mimi haya mambo nayatazama kwa mimi, kwa ni mwendelezo wa mimi niliyoyafanya, inaonyesha kuna kukua kwa kiasi kikubwa sana.
Mm. Yeah.
Na mimi kwangu ni mafanikio makubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kuna parody ameifanya jana Idris Sultan. Umeiona?
Nimeiona.
Okay, uliona ujisikie.
Nimeiona asubuhi, nimeona asubuhi leo. Kwa kweli nilicheka sana. Unajua Idris ni mtu mmoja mbunifu sana.
Sana.
Anachukua akiona jambo liko katika hali fulani ana uwezo kulileta katika namna yake, na nilicheka sana.
Yeah.
Nimeona leo asubuhi leo.
Okay.
Nilicheka na ni jambo zuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Unapofanya wimbo, unajua mziki ni wa ajabu sana. Tunafahamu kwamba Dito ni mwandishi mzuri, yani way back tangu Darubini, unajua eh?
Sana.
Lakini usipofanya vizuri unapitwa, yani watu wanawasahau kwa sababu kunatokea nyimbo nyingi sana hapa katikati, yani wanakusahau kabisa.
Yeah.
So tuna focus zaidi katika kile ambacho kipo kwa wakati huu. Hakuna ubishi kwa hizo rekodi ambazo umezisema. Umerudi kwenye chat sana, yani ule nini kuonekana kwako kumekuwa kukubwa zaidi mtandaoni, YouTube, kwenye TV, kwenye radio unasikika pia.
Yeah.
Hiyo ina attract pia watu kutaka kufanya na wewe kazi, unajua labda mtu unataka kumwandikie na una vitu kama vipi, yameongezeka hayo mambo eh,
Yeah. Yeah. Sana, na sidhani kama ni sahihi kuwasema, lakini ni wengi hapa, lakini na wengine Kenya.
yeah, unaona,
Wameshanifahamu, wako wanamuziki Kenya wanasema, wengine wanataka Dito, unaonaje tukipiga remix?
yeah.
Ushajua, au Dito unaonaje tukifanya wimbo mpya nini? Hata hapa pia sim Dito chorus bwana, Dito bwana niandikie nyimbo. Yeah, ni nyingi sana nadhani kuliko kipindi kingine chochote. Ni nyingi sana.
Okay.
Na nadhani huu wimbo, mimi sipendi sana kusema eti najua sana kuandika, najua sana si kufanya nini, sijioni hivyo sana, lakini watu wananiambia, umeshanifahamu.
Yeah.
Na huu wimbo ndio nimesikia sana hizo, Dito wewe ni bonge la mwandishi, Dito wewe ni bonge la mwimbaji, umeshanifahamu. Kwa hiyo umekuwa ni wimbo ambao umeonyesha mambo mengi sana ambayo mimi nadhani sikuona kama zamani alikuwa akipewa sana kipaumbele kuhusu mimi.
Kweli.
So ni wimbo ambao umenionyesha vitu vingine vingi ambavyo niko navyo kwa kiasi kikubwa sana.
Oh, okay. Okay. Well, kuna raha sana kutengeneza hit kama hivyo, unajua unapata mashavu nini nini, lakini pia wao kuna laana nyingine kwamba okay, baada ya hili dude sasa linalokuja vipi?
Yeah.
Nafahamu una nyimbo nyingi sana wewe ambazo ziko kwenye kabati kali nyingi sana nimezisikiliza. Sijui hiyo haikupi changamoto kidogo kwamba okay, next time nakuja vipi?
Unajua nimekwambia mimi na enjoy muziki. Mimi nafanya muziki kama, yani mimi kuimba pia ni starehe yangu.
Okay.
Umeshanifahamu? Yani nikiimba na enjoy, nikiwa studio. Yani ukisikia watu, unajua situmii kilevi chochote mimi, eh? Situmii kilevi chochote. Starehe yangu kubwa nafikiri ni kuimba. Nikiimba kwa hisia, nafikiri ningekuwa nimeshawahi kutumia mambo mengine na hisi ile hisia ninayoipata, inawezekana labda wanaipata au wanaotumia hivyo vitu au ni zaidi ya, yani ni hatari.
Steam.
Yani nikiimba kwa feeling mwili wangu wote, yani nasikia raha moja ambayo sidhani kama kuna sehemu naweza kuilinganisha nayo.
Okay. Yeah. Okay.
Unanifahamu? Kwa kwangu mimi na enjoy kufanya mziki. So siangalii hayo mengine. Mimi kwa sababu na enjoy kufanya mziki, nitaendelea kutoa mziki, mziki, mziki kwa mziki, kwa sababu nafanya kwa kuenjoy. Umeshanifahamu? So sifikirii hayo ya kwamba ngoma nyingine inayofuata itakuwaje.
Okay.
Mimi na enjoy my music.
Okay.
So mashabiki zangu pia nikipeleka wakienjoy kama wakifeel kama ninavyo feel kama kwenye Moyo Sukuma Damu fresh, lakini hata asipo feel hainifanyi mimi kuhisi labda nimeanguka. No, mimi nitaendelea kufanya muziki, nitatoa tu, nita release kama kawaida.
Okay. Okay.
Na nadhani nimefanya project nyingi ambazo ninazo, najua nyingine ushazisikia, lakini kuna nyingine mpya zaidi ya zile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa sababu na feel music na enjoy, ni kila siku na record na nita release kila siku. Yeah.
Okay. Una historia ya kutoa wimbo mmoja na kupita mwaka, unapita miaka miwili. Utaendelea hivyo au badilisha?
Sasa hivi haipo.
Eh?
Sasa hivi haipo. Mashabiki zangu nilikuwa nawasikia walikuwa wanalalamika, na nikicheki kwenye comments hata pale YouTube kuna mtu mmoja yani nilicheka, ameandika da bonge la nyimbo ila da ndo basi tena mpaka miaka miwili mingine.
Eh.
Nilifeel anacho sana na nilifeel anachokihisi muda ule.
Nilicheka sana. Eh.
Kwa hiyo kiukweli safari hii sitaki, sitofanya hivyo. Nita release tracks nisisikilize kwa sababu na feel muziki wangu, basi nisiufeel mwenyewe tu.
Yeah. Yeah. Kweli.
Nifanye na fans nao wa enjoy ambacho nafanya, wameshanafahamu, ili sote kwa pamoja tuburudike na hii kazi ambayo nafanya.
Okay. Okay.
Sasa hivi kwa sitofanya hivyo kwa mwaka mmoja. Nita release, nita release, nita release.